Na tukisonga mbele, mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia yameelezea kusikitishwa na ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu, yani General Auditor, kufichua dosari kadhaa katika matumizi ya fedha za serikali ya kaunti ya Busia iliyopita chini ya Sospeter Odeke Ojaamong katika mwaka wa kifedha wa 2021 2022 pamoja na bunge la kaunti hiyo. Ripoti hiyo imefichua kuwa kaunti ya Busia pamoja na bunge la kaunti hiyo zilishindwa kudhibiti matumizi ya mamilioni ya fedha, kukosa kufuata mpangilio wakati wa ununuzi, kukosa stakabadhi muhimu za matumizi, suala la madeni ambayo hayajalipwa, kukosa mwangaza miongoni mwa dosari zingine. Mashirika hayo sasa yanalaumu bunge la kaunti ya Busia chini ya uongozi wa aliyekuwa gavana Sospeter Odeke Ojaamong kwa dosari hiyo.
Kuna makosa mengi sana ambayo county assembly ingesaidia mwananchi, lakini county assembly ina unyonge kubwa sana. Ni kama wale walitoka walibora sana na wakatajirika, wakanunua magari, wakaoa, wakawa na wanawake kadhaa. Hawa pia wamerudi tu, haja yao ni kutaka kubora, haja yao ni kutaka kujifaidisha. Hawakwendi kuuliza makosa ya county government. Hao wenyewe wana makosa, na kama sisi mashirika ya kijamii tunaweza sema kesi zingine tuna ushahidi wa kutosha. Kama tungekuwa na wale ambao wanaweza kutusaidia hii cases tuwe tunazipeleka kotini.
Unajua sasa county assembly ndio inafanya iko na watchdog committees, tuko na budget and appropriation committee, tuko na public account and investment committee, tuko na implementation committee. So this committee yafaa ziwe zinaangalia vizuri vile executive inafanya kazi. Tunapata tuko na pending bills ambazo zimekaa muda mrefu kutoka 2014 mpaka 2020, 2021. These pending bills have not been settled. But we have county assembly committees ambazo yafaa ziwe zinaangalia ripoti ya mkaguzi, auditor general, wanapitia and then they make recommendation and implementation committee take over from there.
Kulingana na vile tumejaribu kupitia ripoti ya Auditor General 2021-2022 financial year ile ambayo aliandika kulingana na kaunti yetu ya Busia, tumegundua kwamba kuna dosari mingi ambayo haswa imetekelezwa hapo awali na serikali ambayo iliyopita. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wahusika wale watu ambao walihusika kwa serikali ambayo iliyopita kuhakikisha kwamba labda wanafyonza pesa, wanatumia pesa pasipo kukuwa na dhamana ya mwananchi wa kawaida, hawa watu bado wako tu. So ikiwa wawe kama county assembly pia wako na dosari, kuna pesa ambazo zimetumiwa ambazo haziwezi patikana ziko wapi, hakuna receipt, na ile hali wao ndio natakana waangalie, then executive watawaambia na nyinyi vile hemu natuambia sisi na nyinyi vile pia nyinyi mko na dosari ile ile, ambapo sasa hakuna yule mtu ambaye atakuwa pale karibu kuhakikisha kwamba pesa ya serikali ya Busia inachungwa.